Simwesikia pia rais anatuongoza safari ya Singapore. Ile safari ya Singapore ni stadium kama hizi. Sio muhame Marsabit muende Singapore. Hakuna visa mtatafuta tufike Singapore. Hakuna ndege utapanda kwenda Singapore. Singapore itakuja Marsabit, nyinyi mna generate stima hapa inaenda Kenya ingine, si ndio? Ile mpango ya Singapore, mpango ya kusongesha nchi yetu kuwa nchi, baadhi ya nchi zilizostawi, ni kuhakikisha tunaunda stima ya kutosha hata hapa Marsabit na Northern Kenya muwe na stima ya kutosha ambayo sio stima ya generator ambayo ni expensive. Rais Ruto ako na mpango hana? Si ako na mpango? Ako na mpango wa kazi. Ako na sera anatuuzia. Ako na manifesto anatekeleza. Mtatembea na yeye. Anaendelea kutekeleza manifesto yake. Ajenge affordable housing. Akina mama wajengewe masoko. Vijana wajengewe stadium. Northern Kenya mpate stima. Barabara za lami kama hii itakuja hapa mpate. Na maji pia. Nyinyi mnajua tumekuwa na dams mingi ikiwemo Badasa Dam ambazo zilikwama miaka zaidi ya 15 iliisha. Kweli si kweli? Kwa mpango ambao Rais William Ruto ametuwekea, ile kazi mnasikia inaendelea Nairobi ya kuuza hisa za kampuni za serikali ni kuhakikisha hizo pesa zimetumiwa ili kuhakikisha dam kama Badasa Dam na dam zingine zilizo hapa Northern Kenya zimejengwa zikakamilika, ili muweze kutoa chakula pia ya kujilisha na kuuzia Wakenya wengine. Hata hapa Marsabit nyinyi ni watu wa mlima, si nyinyi ni watu wa mlima? Si milima imejaa hapa Marsabit? Na nyinyi watu ya mlima mnasema ni two term. Hata huko kwa ile mlima ya Mount Kenya tunasema ni two, na tunasema ni two term sio tu sababu ya kusema mambo ya kisiasa. Tunasema ni two term sababu ile kazi mnaona ikiendelea hapa Marsabit, stadium kama hii mmeambiwa kijana yetu, mtoto wenyu Nur anawasaidia kujenga hapa kupitia kwa serikali ya William Ruto. Ni kazi ambayo inaendelea kwa kaunti zote kwa nchi ya Kenya. Stadia kama hizi zinajengwa, affordable housing inajengwa. Mwezi huu Rais William Ruto ameongoza kuajiri walimu wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000 kwa muda wa miaka 3. Serikali ya Rais William Ruto wameajiri walimu 100,000, asilimia 30 ya walimu ambao wameajiriwa Kenya tangu dunia iumbwe na watoto waanze kusomeshwa Kenya na walimu. Tunashukuru Mungu na tunapongeza serikali sababu leo watu wa Marsabit wanaishi kama ndugu na dada wa nchi moja, na tutawauliza muendelee kuishi hivyo, tuishi kwa amani, tupendane, tusilete vita ya vurugu na ukabila. Mumeona hata wale watu wa siasa ya ukabila, wale wa matusi ambao wameambiwa hawana ajenda, hawana sera, hata nyota hawana, na tumesikia hata nini hawana, hata akili, nyota, mpango. Si mnaona huko ni matusi tu na siasa ya ukabila. Sisi tumesema tuunganishe Wakenya wote, na ndio leo tumefika Marsabit kama viongozi wa UDA na Kenya Kwanza, tukishirikiana na ndugu zetu wote, ili mjue nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine.
Mimi nimemsikia kiongozi mwingine ambaye naweza sema ni kiongozi mpumbavu, kwa sababu mawazo yake ni mawazo ya kishenzi sana. Yeye anachekelea wananchi wa North Eastern, anaanza kuweka propaganda, anasema ati sehemu hii hakuna maendeleo kwa sababu viongozi wanakula CDF na pesa ya county. Ningependa kuwaambia viongozi hao, CDF haifiki hata 1%.
Pesa ya county ni 15% peke yake. 85% ile ilifaa kuja Marsabit imeenda wapi? Mambo ya kuchochea wananchi na uongo na fitina, ati kuambia ni viongozi wao ndio wamewanyima maendeleo, ilhali policy ya serikali ilikuwa ni kubagua maeneo kama haya. Hiyo ni mambo ya uongo ambaye haifai kuruhusiwa. Na nimemshangaa mwingine sana yule Kalonzo, ati hata yeye anakubaliana na mtu kama ule. Yet pahali anatoka kule Kitui iko nyuma tu kama hapa Marsabit. Basi wewe Kalonzo, kama unakubaliana na Wamunyoro kwamba viongozi wamekula mali ya wananchi, na kule Kitui nani alikula? Na wewe ndio umekuwa kiongozi miaka yote. Huyo mtu wako na akili kweli? Akili hakuna, si ndio? Na hati yao ndio watu wanasema wanataka kuja kubadilisha Kenya. Wale watu wanawezana na Kenya kweli? Tunaanza kuletewa sarakasi hapa. Niliona hata mwingine juzi kazi yake ni kulala kwa mikutano. Akifika kwa mkutano ni kukula mkate na kulala. Kabla hata mkutano ianze ameanza kung'orota na tumbo kubwa. Na wakati yeye alikuwa minister wa security, kazi ilikuwa ni kunyonga vijana na kuwatupa kule River Yala. Hapa Marsabit, vijana wangapi waliuliwa hapa Marsabit? Kama huyo jamaa ndio mkubwa wa security. Alafu unatukujia hapa na Kiingereza kutuambia, hey, naweza badilisha Kenya. Kwenda badilisha bibi yako bana. Waja kutuambia ujinga ujinga. Unajua hii Kenya watu wana tabia mbaya sana. Wanafikiri ati wananchi ni wajinga, ati wananchi wanasahau. Saa hii unajitokeza unajifanya ni kama kitu unajua.
Yoya, Dado, wamama hoye! Wapi sauti yetu ya kina mama? Nisikia hapa Marsabit. Mmefurahi kuona wageni hapa? Mmeona gavana amefika? Mmeona Haron Cheruiyot amefika? Mmeona Kimani Ichung'wah? Wamama hoye! Sisi tumekuja ili tusimame na nyinyi, nyinyi muende mbele. Hii Saku itaenda mbele kwa sababu ya heshima ya kina mama. Wamama hapa wako tayari kwenda mbele ama wako tayari kwenda nyuma? Mko tayari kwenda mbele? Wale watu wanahubiri ukabila huku Sako, mnasema waende ama wakuja hapa? Waende. Wapi mkono niangalie watu ya huku Sako? Sisi tumekuja ili tuwafanyie kazi. Tumekuja kwa mwaliko wa Tare na mheshimiwa wenu wa hapa sehemu hii, na pia gavana akiwa ndani. Mambo mengi itazungumzwa na viongozi, lakini umoja ya kaunti lazima iende mbele, ndio watu wapate maendeleo katika mashinani na kitaifa. Nafurahi tumepitia barabara ambayo iko sawa. Mimi naona hii kiwanja itakuwa tayari.